Karibu katika kipindi cha Kilimo Kwanza ili uendelee kupata taarifa, elimu, maarifa na ujuzi kuhusu sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Pia ujionee na kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo katika mnyororo mzima wa thamani wa sekta hizi. Wiki hii tutaangazia kuhusu ziara ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji iliyofanyika mkoani Morogoro. Ungana nami mtangazaji wako John Lweja na director wa kipindi hiki ni Omar Juma OJ. Mtazamaji, mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka 2025, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji alifanya ziara ya siku mbili mkoani Morogoro, ziara iliyolenga kuhamasisha ufugaji wa kisasa ili kuondoa migogoro baina ya wakulima, wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Katika ziara hii, Mheshimiwa Waziri alipokelewa na Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Adam Malima, na kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa huo ikiwemo wilaya ya Kilosa na Mvomero, ambapo mkuu wa mkoa alizungumzia kuhusu suala la upatikanaji wa maji, umuhimu wa wataalamu wa mifugo na uzingatiaji wa maadili kwa watendaji wa sekta ya mifugo ili kuepusha migogoro.
Na kuomba swala la maji kwa ajili ya mifugo, Mheshimiwa Waziri, lisionekane kama swala la Wizara ya Maji, lionekane kama swala lako. Tukiwatupia wakina Jumaa Aweso peke yao linakuwa zito. Mimi nakuomba hili swala ulibebe wewe, kwa sababu ukiwa na kisima ambacho kinaleta maji na maji haya yamekusudiwa kwa ajili ya wafugaji, yanaondoa swala la wafugaji kukimbiza ng'ombe kilomita 20 kwa ajili ya kutafuta maji. Tumechimba kisima pale cha Ruwasa, kimetoa chumvi chumvi kidogo, wananchi wamekakataa wakakifunika. Pana wafugaji pale kwa mamia. Nimekwenda mimi nikauliza wafugaji, kwani nyinyi ng'ombe wenu wanachukia haya maji? Wakasema ndio wanayoyataka, ndio wanayoyataka. Chimbueni hicho kisima maji wa nani ng'ombe. Sasa hela zimeingia kisima cha serikali, ng'ombe wananchi wapiga kura, si wanywe wao haya maji, shida iko wapi? Nyi wafugaji mna shida gani na hiyo? Sasa mheshimiwa, nakuomba kama kwenye bajeti yako, nakuomba kama ikikupendeza utamke na hawa ndugu zangu wanisikie kwamba na mimi nawasemea, wakipata visima vitano Kilosa na visima vitano Mvomero kwa ziara yako hii, sisi tutakuombea Mungu na tunajua unakwenda kwenye uchaguzi Kondoa utashinda kwa kura nyingi sana.
Ufugaji wa kisasa unahusisha mambo mbalimbali ikiwemo matumizi bora ya ardhi, upatikanaji wa mbegu bora, uwepo wa malisho na maji ya uhakika, kuzingatia chanjo na mengineyo mengi. Ufugaji huu una manufaa mbalimbali kama vile kuongeza tija katika uzalishaji na kuepusha migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Serikali ya mkoa wa Morogoro imedhamiria kuyasimamia na kuyatekeleza kwa ukaribu mabadiliko kuelekea ufugaji wa kisasa, na kijiji cha Mbwade kilichopo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kitakuwa ni mfano katika mabadiliko haya.
Tumekuja kukuambieni neno moja, Mbwade tunataka iwe ni maeneo ya kusema hapa watu watabadilikia kwenye maisha yao ya ufugaji. Na hivi vitu vyote vinavyotakiwa kuhusiana na mabadiliko haya, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan italeta, na tumeanzia leo kwenye mambo ya malisho. Sasa yule mkurugenzi yule wa malisho yule wa Tanzania nzima ambaye anashughulika na malisho ya ng'ombe na nini na majani, tumekuja naye hapa, amekuja msaidizi wa waziri. Nataka nikuambieni haya tunayoyafanya, serikali ya mkoa tutakuwa karibu sana, na ninamuomba waziri atasema yeye wakati anawatambulisha na kusema mambo yake, pia atupe ahadi kwamba anakwenda huko Tanzania nzima ni ya kwake, lakini atutamkie kwamba Mbwade ni sehemu maalumu ya moyo wake, kwa sababu anakuja kuanza kufanya vitu vikubwa chini ya uwaziri wake, anavianzia Mbwade.
Mtazamaji, mapema mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alifuta mashamba 11 yenye ekari 24,119 na kufufua mashamba mengine 49 yenye ekari 45,788.5 ambayo yaligaiwa kwa wananchi ambao walikuwa hawana mashamba ya kulima. Baada ya kufuta na kufufua mashamba hayo, Mheshimiwa Rais aliagiza kuwa mashamba hayo yaliyorejeshwa kwa wananchi yanatakiwa yapangiwe matumizi Bora. Na katika ziara hii, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Ashatu Kijaji amewafikishia wananchi salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais na kuwasihi wananchi kutoharibu mazingira na pia kuimarisha mahusiano mazuri kati ya wakulima na wafugaji.
Naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma leo nije hapa Mbwade kwa ajili ya kazi hii maalumu baada ya kuwa alishahitimisha lile zoezi la kwanza la kufuta mashamba haya na kuyarejesha kwetu. Ameniambia nirejee niwaambie sasa kazi inaanza na kazi iendelee. Na anatamani kuona wafugaji wakiishi wakiwa wametulia, kuishi ndani ya nchi yao wakiwa na amani na furaha tele. Na hayo yatawezekana kwa zoezi hili ambalo mmeshalianza, na sisi leo tunakuja kuwaunga mkono la kusafisha shamba letu ili tupande malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Tukishakuwa na malisho, tukawa na maji ya kunywesha mifugo yetu, maisha ya wafugaji yatabadilika. Na hiyo ndiyo dhamira yake mama mlezi wa taifa hili, na akanituma nije kwenu niwaletee salamu hizi, na amedhamiria kwa pamoja kuona mapinduzi ya sekta yetu ya mifugo ikianzia hapa Morogoro, hasa Kilosa na hasa hapa Mbwade. Ameniambia anatambua kwamba mmeshaanza kusafisha shamba letu ili tuweze kupanda malisho, wakati huo tukijipanga hiki alichokisema Mheshimiwa Rais cha kuleta miundombinu ya maji ili tuache kuzunguka kutafuta maji, hasa kipindi cha kiangazi, muda ambapo mifugo yetu inatembea umbali mrefu kutafuta maji. Tusiharibu mazingira yetu, kwa sababu mazingira tukiyaharibu, athari yake ni kubwa kwa maisha ya wanadamu, kwa maisha ya mifugo yetu. Kwa hiyo lazima tuyatunze mazingira, tutunze vyanzo vya maji, tutunze maeneo yote ambayo wafugaji tunayatumia. Na kikubwa zaidi, mahusiano yetu na wakulima. Sisi tunategemeana. Bila wakulima hakuna maisha, na bila wafugaji hakuna maisha. Kwa sababu ugali bila mboga unalika, mboga bila ugali inalika, hailiki. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuishi kirafiki, sisi wote ni Watanzania, kwa sababu kila mmoja anafikishiwa miundombinu yake. Kwa hiyo naomba niwasisitize, tunapohitimisha zoezi hili la chanjo la kampeni, tunaanza chanjo, tutaanza zoezi sasa la utambuzi wa mifugo yetu ili iwe rahisi kuhudumiwa na serikali yetu.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi za mwaka 2022, sekta ya mifugo inakuwa kwa 5% huku ikichangia kwenye pato la taifa kwa 6.7%, ambapo mpango wa serikali ni kuhakikisha kuwa sekta hii inaongeza ukuaji mpaka kufikia 10% na kuendelea ifikapo mwaka 2030, na mkoa wa Morogoro utakuwa ni mkoa maalum kwa ajili ya mifugo.
Nasema Morogoro sasa utakuwa ni mkoa maalumu kwa ajili ya mifugo na uvuvi, na zaidi kwenye mifugo. Mkoa wa Morogoro ni maalumu kwetu, ni kanda maalumu ambayo tunatamani iwe ya mfano ndani ya taifa letu. Na ndiyo maana niko hapa leo ili sisi wafugaji ndani ya mkoa wa Morogoro tuliambie taifa letu kwamba tumedhamiria mpaka 2030 mchango wa wafugaji na ufugaji ndani ya taifa hili utakuwa 10% na zaidi, na wala sio 5% mpaka 7 tulionayo sasa. Yako mambo machache sana tunayohitaji kuyafanyia kazi.
Na niwapongeze mkoa wa Morogoro, mmeshaanza kuyafanyia kazi. Na la awali ni kama alivyosema Mheshimiwa DC, kutoka vifo 30 mpaka hakuna kifo ambacho kinahusisha mkulima na mfugaji. Hayo ni mafanikio makubwa. Ina maana sasa tunatambua sisi ni Watanzania tulioachiwa taifa letu moja na hayati baba wa taifa, na ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan ameanza kuyaishi maisha yale ambayo wazee wetu walituachia taifa likiwa moja. Sisi ni wamoja na sisi ni wakulima na wafugaji. Kwa hiyo sisi lazima tuishi pamoja kwa sababu tuko Tanzania na hii ndiyo baraka ya kipekee tulio nayo. Tunao viongozi wetu wa serikali za vijiji na vitongoji, nimewaona hapa. Asanteni sana kwa kuja, kwa sababu kama ni mgogoro unaanzia kitongojini na kijijini. Lakini tukiendelea kukaa hivi pamoja hatutokuwa na migogoro tena. Mipango yetu tuipange pamoja. Kijiji kipi kina wafugaji wangapi? Wewe mwenyekiti wa serikali ya kijiji unajua nani mgeni kaingia kwenye serikali ya kijiji, kwenye kijiji chako, wewe mwenyekiti unatakiwa ujue kaingia na mzigo gani, kaingia na mifugo mingapi. Wewe mwenyekiti wa kijiji unatakiwa ujue. Hata tunapoamua sasa visima vitano, na haya ni maelekezo naibu katibu mkuu, sisi tunapokea visima vitano Kilosa, vitano Mvomero. Haya ni maelekezo tunapokea. Tunapoanza kuandaa bajeti yetu ya mwaka 25/26 lazima visima 10 visomeke vinavyokuja mkoa wa Morogoro. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wizara tumepanga pia tutakuwa na vikao vyetu na wafugaji, kwa sababu matajiri nchi hii ni wafugaji. Matajiri nchi hii, mtani nasema uongo, matajiri nchi hii ni wafugaji. Sasa kama sisi ni matajiri tunashindwaje kuchimba kisima cha milioni 20? Hapana, sisi tutakuwa na vikao vyetu ambavyo tutawaita nyinyi sasa wenye viti wetu wa kamati za usalama kwenye mikoa na wilaya, tuwaambie mpango wetu ni huu. Na hapo ndipo unakuja umuhimu wa kujua tunayo mifugo mingapi nchi hii, tunayo mifugo mingapi mkoa huu, ili tujue tunataka shamba la malisho kiasi gani, tunataka visima vingapi vya maji. Sasa kama hatujuani hatuwezi kujua. Kwa ni muhimu sana, na umemalizia vizuri. Sisi hata vile visima vinavyotoa maji ya chumvi ng'ombe wetu wanapenda. Kwa sisi wala hatuchagui.
Ili kuhakikisha mapinduzi katika sekta ya mifugo, serikali imeidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 28 kwa ajili ya kutoa chanjo kwa mifugo na pia imedhamiria kununua pikipiki 700 na vishikwambi 4500. Pikipiki hizi zitawasaidia maafisa ugani kuwafikia wafugaji kwa urahisi na vishikwambi vitasaidia kupata taarifa na takwimu sahihi kuhusu mifugo, wafugaji na masuala yote kuhusu sekta hii.
Tunataka kufanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa, na nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kwa sababu ameamua kuwaheshimisha wafugaji wa nchi hii. Ndio maana kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tunayoitekeleza alitupatia bilioni 28.1, haijawahi kutokea. Kwa sababu kuna masoko, nikiwa kule viwanda na biashara, unatafuta soko, anakwambia tunahitaji nyama kutoka Tanzania, lakini tunahitaji cheti kutoka shirika la afya wanyama duniani kwamba mmechanja mifugo yenu. Hatuna. Nilipolileta kwa Mheshimiwa Rais akasema imewezekana, pesa hii hapa, nendeni sasa tukachanje mifugo yetu yote, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku zetu zote tunakwenda kuzichanja. Na niwashukuru na kuwapongeza wafugaji kwenye hili. Tumekubaliana kwa 100% tunakwenda kuchanja ng'ombe zetu zote ndani ya mwaka huu.
Tumekubaliana tunakwenda kuchanja mbuzi na kondoo wetu wote nchi nzima, tunakwenda kuifanya hiyo kazi. Tunakwenda kuchanja kuku wetu wote ili tuwe salama kiuchumi, lakini kiafya, na tuyafikie masoko yetu. Lakini ukasema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba unahitaji maafisa ugani wanaowafikia wafugaji wetu, na mama hakutuacha hivi hivi. Mwaka huu akatupa pesa katika hiyo bilioni 28, tunakwenda kuwanunulia maafisa ugani wetu au wanaohusika na mifugo pikipiki 700 ambazo tutawagawia. Lakini ili tuwe na takwimu sahihi ya ng'ombe wangapi tunao, mbuzi wangapi tunao, kondoo wangapi tunao, akasema tusiishie hapo. Dunia inakimbia kwenye maisha ya kidijitali. Ametupa na vishikwambi 4,500, kila afisa ugani awe na cha kwake. Tukihitaji takwimu, sio kuendelea kuulizana. Ukihitaji takwimu unabofya tu, takwimu nayo.
Mtazamaji, dira ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika sekta ya mifugo ni kuwa sekta ya mifugo iliyoshindani na inayochangia maendeleo endelevu ya kiuchumi, kijamii, kimazingira, na dhima yake katika sekta hii ni kuwezesha ukuaji wa sekta ya mifugo kuwa ya kibiashara na ya kisasa kupitia uandaaji na utekelezaji wa sera, mikakati, miongozo, usimamizi wa sheria, ufuatiliaji na tathmini, kujenga uwezo, weledi na ushirikishaji wa wadau. Ili kuhakikisha kuwa dira na dhima hii inatimia, wadau mbalimbali, mathalan mfugaji, ni moja kati ya kiungo muhimu katika kufikia malengo haya. Baadhi ya viongozi wa wakulima na wafugaji nao walitoa ya kwao katika ziara hii.
Mimi naomba kumshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa mkoa wangu wa Morogoro pamoja na mkuu wa wilaya wangu. Mimi nasema ni mkombozi wa Mvomero. Amekuja kututoa kwenye sehemu ambao tulikuwa hatujajua, akatupeleka kwenye kifuri kizuri. Na sisi sasa hapo sasa tuko tayari kupokea maelekezo yake, tupo tayari kupokea maelekezo ya mkuu wa mkoa, tuko kupokea maelekezo ya waziri wa mifugo, ili na sisi tukae tuishi kama binadamu yoyote anavyoishi.
Kwa maongezi mlioongea hapa, hakuna ambacho lilitukwaza, kwa sababu yaliyoongelewa hapa ni ya muhimu na ni ya msingi, tuyafanyie kazi. Kwa hiyo nasema hamna mfugaji aliyekwazika wala mkulima. Waheshimiwa wameongea vizuri, wametoa elimu, na sisi kama machifu tutajitahidi sana kuhamasisha jamii zetu za wafugaji ili kuepukana na hii changamoto ya wafugaji na wakulima.
Sisi kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukuteua. Tumekuwa na mabwana mawaziri wengi wa mifugo hawajawahi kukanyaga hapa, wewe umekuwa wa kwanza. Kwa hiyo kweli kweli mfikishie Mheshimiwa Rais salamu zetu. Mimi naona kweli kwamba kuna mabadiliko kweli chanya katika taifa letu sasa. Mimi nikushukuru kwanza. Sisi mwaka huu ni wa uchaguzi. Mwambie Mheshimiwa Rais huku kwetu sisi alale tu. Asije. Kweli asije. Yeye apite tu kwingine. Sisi hatushawishiki. Kwanza hatuna vyama vingi hapa. Ni chama kimoja tu kile kile. Na sisi na vile ukiwa na vyama vingi ndio unakuwa na wasiwasi ngoja nikaongeongee. Sisi tumeipenda serikali yetu, inafanya kazi vizuri kweli, na unaona sasa anavyochagua viongozi, anavyoteua viongozi kuweka kwenye ngazi mbalimbali. Sisi tunamshukuru sana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana uongozi wa mkoa. Ni kweli Mvomero ilikuwa ni mahali ambapo ukiitiwa Mvomero unasema serikali inataka kunitosa huko nikafe. Lakini kwa sasa Morogoro, hasa Kilosa na Mvomero, wamebadilika sana Mheshimiwa Rais, Waziri. Wamebadilika mno. Sio ile ambayo mnasikia kwenye radio kila siku watu wanauana, wanafanya nini, hamna. Nafikiri hata wakati wale waliotangulia walikuwa na mambo yao pia. Mimi ninachoomba tu tumsaidie Mheshimiwa Rais kuondoa kero za watu. Kwa sababu mara nyingine kero za wananchi zinasababisha labda na watendaji, na ndio wanaompokea rais, wanampokea waziri. Waangalie sana hivyo, kwa sababu wakati mwingine kweli serikali inafanya kazi vizuri mno. System, mfumo umewekwa vizuri. Najua ukiweka mfumo usiposimamia inakuwa shida. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anahangaika kupanga huyu, anatoa huyu, anapanga huyu. Anaona system haisimamiwe.
Sisi tunampenda Mheshimiwa Rais, tunamwombea afya njema na tunashukuru sana kwa haya yote ambayo amesema mkuu wetu wa mkoa. Ni kweli alipokuja nia yake ilikuwa ni hiyo hasa, na kweli amefanikiwa sasa kukuleta. Sasa wewe kwa kwenye familia yetu, maana mimi chifu ni babangu mdogo, sisi tunakukaribisha. Tunakukaribisha kabisa. Wewe ukitaka kupumzika njoo upumzike huku. Na Mheshimiwa DC wetu ni kweli wamepambana. Najua ilikuwa kupelekwa Mvomero, ya huyu anaenda kupoteza kazi pale. Lakini Judith DC wetu amepiga mwingi mpaka akatuletea Mvomero tutunzane. Kulikuwa kuna mtu anayetukumbuka sisi. Wilaya ya Mvomero imetukuta sisi hapa. Sasa tulikuwa tunaona ajabu kama wilaya imeikuta wenyeji wafugaji alafu tena ikawashinda kwa kuhudumia. Ilikuwa kweli ni mtihani kwa wakuu wa wilaya waliopita. Lakini Judith amekuja amekuwa mafuta kwetu sisi. Ameendelea kutusaidia. Ni kweli Judith tunamwombea siku nyingine Mheshimiwa Rais akipendezwa apandishe. Ampandishe tu. Akawe mtu fulani huko. Maana kama ameweza wilaya maana ataweza mahali pengine pia. Na wewe Kijaji dokta umeheshimiwa, umepandishwa kwa sababu ya utendaji wako wa kazi. Na mimi ndio maana nasema katika mawaziri wote wa mifugo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni shahidi. Hakuna aliye kanyaga katika vijiji vya wafugaji. Wao wanasoma vijiji vyetu tu kwenye karatasi. Sasa ile sio utendaji kazi. Mimi ni askofu wa KKKT Dayosisi ya Morogoro, nachukua mpaka mkoa wa Pwani. Siwezi kuridhika na kazi na iletewa tu kwenye karatasi. Huwa natembea kabisa na kwenda na ni kama Tomasa kama alivyosema mkuu wa mkoa. Kwenda kupapasa ni kweli hiki ninachoambiwa ndio chenyewe. Wengine hawajafanya. Wewe sasa umekuwa mfano mzuri kabisa. Jana tu umeshaingia. Kwa kweli tunakupongeza. Tunakutakia maisha marefu na maisha yenye heri. Endelea kumsaidia rais. Mwambie rais huku bwana, sisi huku tumeshasema hatuna upinzani. Tuna upinzani kwa madiwani, kwa wenye viti, kwa wabunge. Sisi tumesema Chama cha Mapinduzi kimetulea, tunaendelea kukipenda. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa kututembelea na kufanya haya ambayo nayapenda. Tunategemea haya mabadiliko chanya. Haya ambayo yametajwa na mkuu wetu wa mkoa, ni kweli akija, ni kweli sisi na sisi hatupendi kwenda mbali na mifugo. Hatupendi. Lakini hatujapewa fursa ya kukaa. Ile fursa ya kutengenezewa namna ya kukaa haipo. Kijiji chetu kinalimwa, kinafugwa. Kinalimwa, kinafugwa. Na wale watu wanapofuga katika eneo moja lazima wagongane. Wakulima tunawapenda maana wanatulimia chakula, na wafugaji pia tunawapenda maana wanabeba maisha yetu. Tena mahali penye wafugaji mzunguko wa hela ni kubwa. Ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini mabadiliko mnayoyaleta, tupeni miaka 5 hiyo, mtatusikia kwenye radio. Tupeni hiyo miaka 5 tu, mkitupa mtatusikia kwenye radio huko kwamba na sisi kama hiyo Ethiopia ilikuwa namba 2 itakuwa namba 1 ya chini huko kuliko sisi. Nikushukuru sana. Nawashukuru sana. Mimi kwa kweli nawaamini haya mnayasema yatatokea tu.
Mtazamaji, katika ziara hii waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Ashatu Kijaji amebainisha kuwa mikakati ya serikali ni kufanya mkoa wa Morogoro kuwa kanda maalum ya ufugaji kitaifa, na amewasihi wakuu wa mikoa kukamilisha mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kufikia lengo la ufugaji wa kisasa.
Bajeti yetu kama tunaisoma leo, jambo la kwanza lisome malisho kwa ajili ya mifugo ya wafugaji wa nchini. Jambo la pili, bajeti yetu isome kuhusu maji, kwa sababu huwezi kula bila kunywa maji. Na ndio maana wafugaji wanatembea kutoka Ngorongoro, kutoka Serengeti, kutoka kote huko. Sasa wamekwenda wamefika mpaka Mtwara, wanatafuta maji na malisho. Wakuu wa mikoa, tusaidieni ule mpango wa matumizi bora ya ardhi wa nchi hii kamilisheni. Tujue hili ni eneo letu sisi wafugaji la malisho na hili ni la wakulima, ili sisi kwenye eneo letu la malisho ambalo ni la wafugaji sisi tujue tunaweka mbegu gani kwa ajili ya mifugo yetu. Na tumeanzia Mvomero, tumeanzia Morogoro kuleta mbegu ili wafugaji wetu wawe na mashamba yao ya malisho. Na tunakwenda kwenye bajeti yetu hii tunayokuja, tuje na visima, tuje na mabwawa. Na kwa mapenzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan Akanunua mtambo kila mkoa kwa ajili ya kuchimba visima. Hatuna kisingizio, hatuna kisingizio. Kwa sisi tunatenga bajeti yetu, tunamwambia waziri wa maji, tunaomba tu mitambo yako na wataalamu wako, sisi tuchimbe maji kwenye maeneo ya wafugaji wetu. Tunayo mifugo sisi kwa bara zima la Afrika, sisi ni namba 2. Wametutangulia ndugu zetu wa Ethiopia, lakini mbona tunakopeleka mifugo na mazao yake sokoni kule duniani sisi sio namba 2? Maka hili swali lazima tulijibu. Hao wengine hapa katikati wametoka wapi? Walikotoka ndio kwenye vituo hivi atamizi na mbegu bora kwa ajili ya mifugo yetu. Nataka kuona wafugaji wa Tanzania wakiwa namba 1 Afrika. Inawezekana tukiamua kwa pamoja, na chief na wafugaji wetu wa Morogoro tumeamua. Naomba tumuunge mkono sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa ukubwa wa nchi yetu na wingi wa wafugaji tuliopo ndani ya taifa hili, nina uhakika hata Ethiopia watakuwa namba 2.
Mpaka kufikia hapo tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza. Tuungane tena wiki ijayo katika kuangalia fursa mbalimbali zitakazokusaidia katika kuboresha shughuli zako za kilimo, mifugo na uvuvi. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram @TVE Tanzania na pia YouTube account Kilimo Kwanza TV, au tutumie ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627 19 28 72. Na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni mkulima mwenzako.
Kilimo, mimi na wewe tunaendana, tumejifunza tutakutunza. Oh, oh, oh. Kilimo, kilimo, kilimo. Kilimo, kilimo, kilimo. Kilimo, kilimo, kilimo.